Kuna malalamiko mitandaoni, sijui umeyaona?
Nimeona mengi, sasa sijui unazungumza yepi.
Malalamiko kwamba nyie mkishinda moja maandiko yanakuwa mazuri, wao wakishinda moja maandiko yawe mazuri.
Sasa wanaoandika sisi tunahusiana nao vipi? Wewe Diego umeamua kuandika kwenye mtandao wako, umeamua kuizungumzia mema na mazuri ya Simba Sports, sisi tunahusiana vipi?
Msemaji, wewe unapokeaje?
Ni mambo ya watu binafsi. Mi siwezi kuingilia watu walichoamua kuandika.
Yaani kwamba nyie mnapendelewa.
Kiukweli sisi tulitegemea mwaka huu malalamiko yangekuwa mengi mwaka huu, yani we predicted it, sijui umenielewa eh? Tulitabiri kwamba mwaka huu malalamiko yatakuwa mengi.
Usongo unaitwa.
Mambo ya Simba baba.
Hatari.
Sisi tulitegemea na tulitarajia na tulijua kwamba mwaka huu malalamiko imekaa sawa, lakini hapa haijakaa kama ushungi, imekaa kama Komando Kipenzi, kama Komando Kipenzi imekaa au kama Rambo kwenye Hard Target ile ya Van Damme.
Imekaa sawa sawa. Inaonekana. Sahihi. Rambo fulani Au unakumbuka?
Ndio imekaa kama Van Damme, si ndio? Twende kwenye
Umeshinda sana banda za picha.
Mwaka huu tulitegemea malalamiko yangekuwa mengi sana, tulitegemea hilo swala, lakini hatukutegemea kama malalamiko hayo yangeanza mapema kwenye raundi ya nne. Hatukutegemea, tulitegemea pengine ikifika raundi ya 18 huko ndo watu waanze kulalamika, lakini katika hali ya kushangaza malalamiko yameanza mapema mno, na hatukutegemea kama angekuwa malalamiko makubwa kiasi hiki. Analalamikiwa marefa, wanalalamikiwa waandishi wa habari, wanalalamikiwa Azam TV, yaani kila mtu analalamikiwa. Ukionekana unacheka tu unalalamikiwa. Sasa kusema kweli ni malalamiko yaliyokithiri, hatukuyategemea, hata sisi yametuogopesha. Hawa watu mbona wanalialia mno? Lakini hiyo ndiyo ubaya ubwela into practical. Do you get my point, my brother?
I get your point, bro.
Hiyo ndio ubaya ubwela into
practical.
Inafanya kazi ubaya ubwela. Na mimi niseme bado mwaka huu kila mtu atalalamikiwa, kila mtu atalaumiwa. Ubaya ubwela inafanya kazi. Unajua kiuhalisia sio kama timu yao mbaya pengine, lakini kuna matarajio yao hayajaenda sawa sawa, na hapo ndipo ambapo sisi tuliamkia Simba Sports Club. Mabadiliko ambayo tumeyafanya kwenye timu yetu ndiyo ambayo yanawaogopesha na kuwaliza asubuhi, mchana na usiku. Unanielewa eh? Fungua akili yako uelewe mabadiliko ambayo tuliyafanya. Ngoja nibadilishe usongo hapa.
Unafunga kwa aina nyingine.
Mabadiliko ambayo tuliyafanya Simba Sports Club kwenye kikosi chetu ndiyo ambayo Hii ndio kama lemba eh?
Sasa hiyo imekaa kama lemba hiyo.
Acha tu Waarabu sisi. Malalamiko ambayo tuliyafanya kwenye timu yetu ndiyo ambayo yamewa surprise. Mitego yao na mipango yao tena haiwezekani. Ndio maana umeona wame. Sasa wewe mtu unalalamika nini? Umeshinda mechi tatu. Why are you crying?
Kwa sababu mnalalamika, analalamika kwa sababu moja inaonekana kama kwao sio ushindi.
Sijui unaelewa, eh? Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba Sports Club tumejidhatiti vilivyo na tumejipanga sawa sawa, ndio maana umeona vilio vimeanza mapema, na sisi tunasema wazi kwamba tunakanyaga twende, hatuwezi kuacha kuzika kwa sababu waombolezaji wanalia sana. Sisi tutazika hivyo hivyo Na vilio vyao.
na vilio vyao.
Tukirudi tutawabembeleza, jamani, vumilieni, kazi ya Mola alisemaga Madii, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo watulie, tucheze mpira na haitawasaidia chochote kupanic mapema namna hii, kwa sababu wanavyozidi kurukaruka sisi tunazidi kuchochea moto, ni kama bisi tu eh. Kwa hiyo watulie, tucheze mpira na sisi kusema kweli mimi kwanza nitoe tahadhari ama nitoe ushauri kwenye mamlaka za mpira. Hizi kelele zao wanazozitoa ni za kimakusudi kwa ajili ya kutengeneza pressure. Waamuzi watulie, wafanye kazi yao. Nimeona mpaka Azam TV na wenyewe wamelalamikiwa. Watulie na wenyewe wafanye kazi yao, wasiingie kwenye mitego ya kitoto kitoto. Lakini hata waandishi wa habari vile vile.
Andika unachokiona sahihi kwa upande wako. Kama goli moja kwa Simba Sports Club ni goli la maana, andika ni goli la maana. Kama goli jingine ni andika sijui umeelewa eh? Yaani mtu asikupangie kitu. Hii ni Tanzania ya uhuru. Yote kwa yote, Simba Sports Club hatutaacha kufanya ubaya ubwela mwaka huu. Kama wanadhani kelele zao zitaturudisha nyuma, mwaka huu wanavyozidi kulia tunazidi kuminya pale pale tena kwa bisibisi.
pale pale Hamna mpango kulalamika na nini?
No, sisi kusema kweli kila kitu kinakwenda sawa, namshukuru Mungu, na hata kama inatokea vitu haviko sawa, tuna ganga ajayo. Kwa mfano mechi ya jana tumechezewa folo nyingi sana ambazo zilistahili pengine kuwa kadi ya njano. Lakini waamuzi wanatumia sana mdomo kwa ajili ya kuwaonya na nini na nini, unajua eh? Lakini kama wangesimamia sawa sawa, kila mtu angepata kadi yake ya njano pale. Lakini hatuwezi kuanza kulalamikia past is past. Tunachokifanya sisi kama Simba Sports Club ni kusonga mbele. Tumeshashinda, tunasonga mbele. Haya malalamiko anayatoa hata kocha wa Dodoma Jiji kwamba sijui kocha mzungu sijui ya nini, inaonekana kazi yetu haithaminiwi sijui na nini. Wewe umecheza mechi nne, umeshinda mechi umetoka sare mechi hizi, alafu uje utake kumfunga Simba, inawezekana vipi?
moja,
Ungekuwa ni kocha bora, si ungeshinda hizo mechi nyingine? Unawashinda wakina Fountain sijui wakina Mashujaa, uje uchukue ushindi kwa Simba Sports Club, inawezekanaje? Ukizidiwa chutama, endelea kupanga mipango yako kwa ajili ya masuala mengine. Simba Sports Club mwaka huu tuna timu bora sana, na hili ni vyema watu wakaitazama kwa jicho la ukweli. Simba Sports Club msimu huu tuna timu ya kitofauti sana, tuna timu bora mno, tuna wachezaji wenye commitment ya hali ya juu. Simba tulikuwa tunalostishwa na wachezaji walioridhika mafanikio kwa muda wa miaka iliyopita hiyo, walikuwa hawajitumi tena, hawana uchungu tena na timu, wanacheza kama maafisa wa TRA, hawapambani. Simba Sports hii imebadilika, watu wote mapunda, watu wote wanakimbia, watu wote wanaotaka mchezo, watu wote wanakabia juu. Ndio maana watu wengi wameshtuka kwa haraka, lakini huu ni mpango ambao tumeutengeneza. Lakini tazama benchi letu la ufundi, ndugu yangu, tuna benchi la ufundi la kufundisha Real Madrid.
Madrid hii
ya Bernabeu.
Kaka, yule Fadlu ni kocha mwenye maarifa mengi mno. Wale wasaidizi wake kaka, sio mchezo. Mimi siku moja nitawaibia siri, nitawaibia picha. Yaani wale walimu wanawaza kama wewe ambavyo unawaza mapenzi muda wote. Yaani kila ukikaa unawaza mahusiano. Ndio walimu wetu muda wote wakikaa wanawaza ushindi, wanawaza boli. Sasa mwalimu hivyo utamfunga wewe? Mwalimu ana starehe, mwalimu ana kazi, anawaza boli muda wote. Utamfungaje wewe? Utamfungaje? Usiku umeshinda Bambalaga, asubuhi unakuja kwenye mechi ndio ikufunga unaanza kulialia, inawezekanaje? Sisi walimu wetu ni wataalamu kaka.